Wakristo wapendwa, ningependa niwasalimie asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu imempendeza kutulinda na hata kutuhifadhi na hata kutupea Sunday ingine, na tumekusanyika hapa ili tuweze kusikiza neno lake Mungu. Ningependa tuombe ili tusikize neno. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa ni mwaminifu kwetu, tumeona fadhili zako, tunakushukuru. Na hata asubuhi ya leo kwa neno lako tunakuomba kwamba ikupendeze kutunenea na hata kuinua imani yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Ningependa kusoma neno lake Mungu asubuhi ya leo, na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kwetu. Na tusome katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 9, Genesis chapter 4 verses 1 to verses 9. Nitasoma kwa haraka. Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakujamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa kuwapa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kanisa na wapendwa, asubuhi ya leo ningependa niweze kuwakumbusha habari ya Pillars of Acceptability. Ni vizingiti vinavyoleta kibali. Mimi na wewe tunapigania ili tuweze kukubalika kwake Mungu, lakini ni vyema kujua ya kwamba kuna misingi na vizingiti fulani ambavyo lazima viwe ndani ya maisha yetu ili mimi na wewe tuweze kupata kibali kwake Mungu. Katika somo ambalo tumelisoma, tunaona familia ya kwanza ambayo ilikuwa ni Adamu na mke wake Hawa, na wakapewa watoto wao ni wawili. Kijana wa kwanza alikuwa ni Kaini na wa pili alikuwa ni Abeli. Biblia inasema kwamba Kaini alikuwa analima shambani, lakini Abeli alikuwa anafuga mifugo. Na ikawa kwamba hawa vijana wakati ulipofika wakaamua kutoa sadaka zao kwake Bwana, wakaenda kutoa dhabihu kwake Mungu. Kaini akatoa dhabihu yake. Biblia inasema kwamba Kaini akaenda akachukua baadhi ya mali, hakuwaza sana, hakufikiria, hakujipanga sana, baadhi tu ya mali akachukua akatoa sadaka kwake Mungu. Hii inaniambia kwamba mawazo, moyo wake na hata roho hazikuwa so much involved, hazikutumika sana katika hali ya kujiandaa. Akatoa tu sadaka tu akapelekea Mungu. Lakini Abeli, Biblia inasema kwamba lakini Abeli akakaa chini. Baada ya kukaa chini akawaza na kufikiria. Biblia inasema kwamba akachukua fat portions, akatoa kutoka kwa wale ambao walikuwa wanafuga zile nyama ambazo zimenona, na hakutoa kwa nyama mifugo yoyote ile, wale ambao walikuwa ni first borns. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni keen, alikuwa ni mtu ambaye ako focused, alikuwa ni mtu ambaye amejiandaa vizuri ili atoe dhabihu kwake Mungu. Walipotoa sadaka hii ya Kaini haikukubalika, lakini ya Abeli ikakubalika. Kaini akasikia uchungu sana na akaghadhabika, na hata akawa na uchungu juu ya ndugu yake. Na Mungu akamwambia kwamba si vyema uwe hivyo, maana ukitenda mema hata wewe utaweza kukubalika. Utaona ya kwamba baadaye Kaini akaua ndugu yake, na hiyo haikumpendeza Mungu. Ningependa asubuhi ya leo tuzungumze ili mimi na wewe tupate kibali kwake Mungu. Ni mambo yapi ambayo tunafaa kuyafanya? Mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo ninafaa kuyafanya ili nipate kibali kwa Mungu, lazima niwe na mawazo iliyotayarishwa. I must have a prepared mind. A prepared mind. Watu wengi hata tunapoondoka kwenda kwa Mungu kuomba, hata kutoa sadaka kwake Mungu, hata kufanya ibada kwake Mungu, hata kufanya ministry fulani kwake Mungu, hatuna mawazo ambayo imejiandaa. Inafaa mimi na wewe tuwe na prepared mind. Nataka uone mstari wa nne uone ya kwamba Abeli hakutoa tu sadaka kwa Mungu tu kawaida tu amalize, lakini alipurpose katika moyo wake kwamba nitatolea Mungu dhabihu.
Na nitaenda kwa wanyama wangu ambao ninawafuga, niangalie wale ambao ni wa firstborns. Firstborns wote walikuwa wanatolewa Mungu. Katika hizo firstborns nitoe zile nyama ndani ya firstborns ambazo zimenona. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameandaa mawazo yake na moyo wake vilivyo na amejiandaa vizuri, maana anajua ni nani anayeenda kutolea sadaka ama dhabihu. Ningependa nikumbushe ya kwamba mara nyingi tunakosa kupata kibali kwa Mungu, maana mara nyingi huduma yetu kwake Mungu na ministry yetu kwake Mungu tunaifanya tu hivyo tu kama kawaida. Sunday imefika nitafanya, leo ni siku ya ushirika nitafanya, kuna hii kitu fulani ambao inasisitiza kanisani lazima tufanye, nitaifanya tu, ama kitu fulani ningependa nifanye tu nitafanya tu, lakini haujaandaa mawazo yako. You must have a prepared mind. Pillar number one, a prepared mind. Na niyo mlango wako Mungu akusaidie. Jambo la pili ni katika mstari wake wa 6 tunaona ya kwamba mawazo na moyo wa Abeli ulikuwa ni kumfurahisha Mungu. Ninasema rightful purposes. Rightful purposes. Ukiangalia mstari wake wa 6, Mungu anajibu na anasema aje? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kutenda wema ni maamuzi ya moyo. Abel alipurpose ya kwamba nataka nitende mema. Ibada yangu kwake Mungu nataka iwe ni ya wema, nataka ikubalike. Kwa hivyo ameiandaa na ameiandaa vizuri hivi kwamba ni ibada, ni sadaka ambayo ni njema, ambayo inakubalika. Purpose yake ya mawazo iko right, ako na rightful purposes. Kwa hivyo pila namba 2, weka mawazo yako kwa mtazamo ambao unafaa. Je, ungependa kutenda wema? Na kama unataka kukubalika kwa Mungu, lazima ujibidishe kama Mkristo saa yote kutenda wema. Kuna watu wengine wanaamka bila kuamua kutenda wema, lakini purpose katika moyo wako kutenda wema. Tunaona ya kwamba ukitenda nasema kwa Kiingereza ya kwamba right purposes brings right results. Wrong purposes bring wrong results. Utaona ya kwamba maana Abeli aliamua kutenda wema, amepata result mzuri. Ebu ona Kain. Kain hakushughulika, labda hata mwanzo haikuwa sawa sana kufurahisha Mungu. Nini ilikuja kwake? Ilikuwa ni anger, ilikuwa ni downcast of his face. Ameghadhabika na amekujamana uso kwa sababu his purposes were wrong. Tengeneza purpose yako. Jambo la tatu na umuhimu sana ni ya kwamba ni lazima mimi niwajibike. I must take responsibility. Kuwajibika. Mstari wake wa 8 utaona ya kwamba Mungu amezungumza na Kaini, maana anamuuliza aje? Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwadani. Ikawa alipokuwa uwadani, Kaini akamwinukia ndugu yake Habili akamuua. Bwana akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Anajibu na kusema sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Ni kumaanisha kwamba Kaini hakupenda kuwajibika katika maisha. Kama ungependa wewe kama Mkristo ukubalike, jifundishe kuwajibika kwa jambo lolote lile. You must take responsibility. Ebu ona huyu ndugu ameamua kwamba wakienda huko atainukia ndugu yake na amuue. Akafanya kitu ambacho tunaita death attack. Lakini hataki kuwajibika, anataka akiulizwa na Mungu aseme mimi hata sijui, I don't understand, sielewi. Akafanya mambo ambayo si mazuri. Jambo la pili, denial of the truth. Anaulizwa ndugu yako ako wapi? Unasema mimi sijui. Ona Jona wa Biblia alitumwa na amejificha, na watu wanaulizana nani anafanya tupigwe na Mungu, lakini Jona bado amenyamaza. He does not want to take responsibility. Wakristo wengi kama tungependa kufaulu, itabidi mimi na wewe tubebe majukumu yetu. Akasema, am I my brother's keeper? You must, lazima wewe mwenyewe ujifundishe kuwajibika kwa kazi yako, watu wako, familia yako na kazi ya Mungu. Kwa hivyo ni ombi langu wa Kristo, Bwana asaidie mioyo yetu na roho zetu ili tuweze kupata kibali kwake. Pillars of acceptability. Mambo matatu. Jambo la kwanza, a prepared mind, mawazo ambayo imeandaliwa vizuri. Jambo la pili, rightful purposes, mtazamo ulio mwema, ulio wa kweli. Jambo la tatu, taking responsibility, tuwajibike kwake Mungu. Kwa hivyo Bwana wabariki na watende mema hata tunapoendelea kutoa sadaka zetu na fungu zetu za kumi. Bwana atusaidie kufanya sadaka na ibada ambayo inakubalika kwake Mungu. Hata kama katika huduma zingine zile tuaminike na tukubalike kwake Mungu, maana tumeweka mawazo yetu vile ambavyo inafaa. Bwana aweze kuwabariki. Tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuomba ya kwamba tukapate kibali kwako. Saidia mawazo yetu ili muda wote ambao tutaenda Bwana kufanya ibada kwako, Baba wa mbinguni, tuwe na prepared mind. Saidia roho zetu Bwana tuwe na rightful purposes, na usaidie mawazo yetu Bwana kuwajibika. Tusiondokee ama kujificha, bali tuwajibike katika maisha yetu. Saidia mioyo yetu hata wakati unakuta tuko wadhaifu, inua imani yetu na ututie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tuomba na kushukuru.
Amen. God bless you very much.